Bana, baada ya pointi 3 mnashushia na uji wa moto, sasa mtaungua makozi ah.
Hamna, hii kwanza ni kuna kitu kinaitwa full shangwe. Baada ya kujaza uwanja wa Mkapa full shangwe mechi ile na wale, leo tena na Geita tumefanya full shangwe. Kwa hiyo kutoka uwanja wa Taifa tunamaliza tunashusha na full shangwe ya uji.
Kipindi cha kwanza mbona kama ile full shangwe ilikata kabisa, maana uwanja ulikuwa kimya.
Mchezo ni mpira wa mguu, ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa unaadhibiwa. Of course mashabiki walikiona kile kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kwetu, lakini kiungwana kabisa Yanga haijawahi kufeli kipindi cha kwanza wala kipindi cha pili. Jambo la kwanza nikupe ushauri tu au nikupe tu akili ya kuchunguza. Sisi tuna kocha wa kipindi cha kwanza, tuna kocha wa kipindi cha pili.
Yaani ukiachana na Nabi au ni Nabi mwenyewe?
Sitaki kuwataja majina. Ila tuna kocha wa kipindi cha kwanza. Tangia Yanga ianze msimu huu, tuna kocha wa kipindi cha kwanza na kocha wa kipindi cha pili. Kocha wa kipindi cha kwanza akikukosa, kocha wa kipindi cha pili akukosi.
Anakumaliza.
Anakumaliza tena, anakupa adhabu kubwa. Angalia Geita walichokutana nacho hapo. Wamekutana na kitu kizito.
Watu walikuwa wanasemaga oh, Musonda yule ni kama wananchi mmepigwa oh.
Mpaka tunamsaji Musonda, sisi hatukubahatisha kama wenzetu walivyobahatisha kwa yule mzee wa sijui Sogo sio Saga. Sisi hatukubahatisha. Maana yake watu walifanya scout ya maana, na ndio maana ukiangalia sasa hivi kikosi chenye kusheni wachezaji wazuri, kikosi chenye kusheni wachezaji wenye uwezo ni Yanga Afrika. Ukichukua wachezaji wa Yanga Afrika ukiwazalisha, yani kwa mfano ukisema labda utengeneze combination ya kulinganisha na vikosi vingine vya ligi kuu, unaweza kununua Simba hata timu tatu.
Kulewa mwiko leo.
We, acha masiara bana.
Kwa mfano kama mshahara wa Ucho unaweza kulipa wachezaji 7 wa Simba tena wa kiwango cha kwanza.
We, hizo za ndani sasa.
Hizo unaweza kuambia sasa.
Yaani mshahara wa Khalid Aucho daktari peke yake.
Daktari peke yake unaweza kulipa wachezaji Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, sijui Aish Manula na Kapombe na uchafu wao wote unalipa.
Hivi Sekeli anayoongea Frank unaelewa?
Hizo ampewa za ndani, naomba tena msiziposti kwa sababu hizo za ndani tumezungumza, tumewaibia tu siri. Huo ndio kweli.
Nitamwambia yule akate.
Kwa hapo kipande kidogo kati lakini alichoongea Frank ni sahihi kabisa, sahihi. Yeah.
Sasa koti na joto na uji mzee wangu taifa.
Kasekeli umepoa bwana, umepoa.
Bwana usione bwana na uzuri unachangia bwana, na uzuri unachangia.
Haiwezekani uvae nani yako. Umepoa kaka, umepoa bwana. Unamuona
Niulize swali lolote ila lisio la ajabu.
Umeona bwana? Kwa hiyo tunasema kwanza alhamdulillah mchezo umeisha salama salimini. Tumepata ushindi wa magoli 3 na point 3 zinaenda kutukita kileleni kwa msimamo wa ligi kuu. Niseme tu hii ni salamu kwa yote ambayo tunaenda kukutana naye sisi sasa hivi. Yanga hii sio Yanga kama Yanga ya miaka hiyo ambayo kwa wamezoea. Umeona kipindi cha kwanza tumecheza wamepata goli jamaa. Yanga haikuteteleka. Wakaikiwa mfumo utatoa utoi na kweli wameachia 3. Wakatoa 3. Yaani kuna muda unawekewa utatoa utoi. Profesa Nabi ana muda wake. Yeye anajua sasa hivi jua, unajua jua alimgoji mvivu. Yaani ukiwa mvivu jua alikusubiri. Kwa hiyo sasa hivi Nabi akasema sasa muda wa kuongeza nguvu, na kweli kaongeza nguvu, mchezo umeisha mapema.
Kuna yule Stefan Aziz Ki yule alitokea sabu. Performance yake leo ilikuwaje?
Mimi niseme kwa kweli mimi wachezaji Yanga wote mimi kikweli huwa nawaamini sana. Awe ameanza au ameingia sabu. Ndio maana Yanga Afrika ikawa na wachezaji kikosi kikubwa. Unaweza wakachagua wenyewe kwamba wanataka kikosi kipi, chenye Mzize au Mayele au Musonda. Kwa hiyo wao watachagua wanataka mcheze na kikosi kipi. Kwa
Leo Mayele hayupo lakini
no problem, wanasema no problem. No Mayele, no problem.
no Mayele.
No problem.
No, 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 no problem bwana. Kaka, unajua hii ni lugha ya Kiaya bwana, English.
Wananchi mna raha.
Kwa hiyo usifezeshe kiasi hicho kakangu, no problem.
Okay.
You should speak it straight.
Wananchi mna raha.
Tuna raha.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu hizi raha lazima. Naona dada ulikuwa umependeza kweli, hujapoa Latifa, Latifa hujapoa.
Na uzuri unachangia.
Umependeza, umependeza. Ulijua tutafunga nini?
Hata nguo zangu zinahusikaje?
Yani kuona hadi mimi mwanamke mwenzako nimekusifia.
Sekele hajaniambia.
Umependeza madam shiki kweli.
Wana roho mbaya.
Watangazaji wa Baraka Mpenja muda wote watanashati.
Watanashati.
Yaani mimi ningeshika kamera ningemuonesha kameramani huko nyuma, ungemuona. Nyuma ya kamera huko hatari. Umeona bwana?
Hatari.
Yaani na ndio maana wanahoji watu wakiwa smart. Yes, umeona?
Unaona koti?
Yaani mtangazaji smart?
Na wasosi.
Smart yani. Kwa hiyo tumekutana watu smart.
Sawa, bana tuzungumze ushindi huu unatoa taswira gani kuelekea mchezo wenu dhidi ya US Monastir siku ya Jumapili?
Kikweli hii ni salamu kwao na mbona leo kama tumewavuruga.
Yaani wao walikuja kumwangalia Mayele afu hayumo.
Kwa hiyo wamechanganyikiwa.
Wamechanganyika. Kwa hiyo walikuja kumsoma Mayele anafungaje? Alafu wamepigiwa mzize. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa hivi waondoka hawajui Mayele yumo hayumo. Kwa hiyo niwaambie tu kweli Mayele yupo na kaangalia mechi vizuri, tumewafumba, anawasubiri. Na Jumapili niwaombe tu wananchi popote pale mlipo, njoo tuujaze uwanja. Yaani hakuna yani tunasubiria nini? Tujaze uwanja, tuwape deni wachezaji wetu. Wakituona jukwani tumeanikiza kweli kweli, tunawapa deni kubwa na wanapambana kuipambania nembo ya Yanga Afrika.
Na wewe Frank?
Ni hilo hilo aliongea mwenzangu Sekeli, ni kwamba of course hatuna cha kupoteza. Mechi ya kwanza tumepoteza kwao kule, na sisi tunataka tulipe deni. Iwe jua iwe mvua, hawatatoka kwa Mkapa. Sababu gani? Uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo. Uwezo tunao, nia, nguvu na nguvu tunayo. Of course tutachokifanya hapa uwanja wa Mkapa itakuwa ni hadithi kwa vilabu vingine, kwa sababu na uhakika tutafuzu hatua.
Dhidi ya Monastir.
Tutafuzu. Tutakapofuzu ni yani inakuwa ni ishara tosha kwamba kumbe kuna klabu inaitwa Yanga Afrika. Sawa? Kuna klabu inaitwa Yanga Afrika. Kwa sababu ukiniuliza Yanga mwaka fulani katika mashindano haya ya kimataifa ilishia kufunga goli 5, naweza nikasema nilikuwa mimi sijazaliwa. Lakini wenzetu wanaendaga kwa 5 6 5 6. Hiyo sisi hatuna. Sisi tunapigwa na yani nilikupe sio style gani ile? Tunapiga na kupiga.
Nje ndani. Nje ndani.
Tukikukosa tunakuweka. Asante sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.